Wazazi oye! Asante sana Your Excellency the Deputy President, Honorable Majority Leader. Nafurahia kuwa hapa siku ya leo kwa sababu ya wale wana graduate siku ya leo. Nikasema siwezi kaachwa nyuma saa ile the young ones and wale wanaenda kutafuta makazi wako hapa, na lazima niache mark yangu siku ya leo. Na ndio nikaingia siku ya leo niwe pamoja na nyinyi kwa sababu sitatoka hapa kabla hujanisikia. Ya pili, Your Excellency, pale bunge nasimamia committee ambayo inashughulika na maneno ya mayouth. Nataka kusema our caregivers, kama vile Senator Kogi amesema siku ya leo, wale watapata kazi hapa Kenya ni sawa, wale wanataka kwenda majuu. Jana kwa budget committee tuliweka pesa half a billion Kenya shillings, ndio wale wanataka watafanikiwa kwenda majuu, serikali itakupatia hiyo pesa. Ukipata kazi unarudishia serikali hiyo pesa. Kwa hivyo yeyote ambao, na ndio Senator Kogi amesema usiende na agent ambao ajulikani na serikali. Make sure uangalie kwa mtandao vizuri, uone amerejistiwa na serikali. Ukitoka hapo uende kwa wana youth, hiyo pesa utapata iko hapo ya anybody who is amehitimu, unapatiwa 180,000 Kenya shillings, na wewe ukipata kazi unarudishia serikali pesa yake. Hapo ni sawa, si sawa? Hapo ni sawa, si sawa? Na ya pili ningetaka kusema saa ile Your Excellency the Deputy President alikuwa anatembea pale, nikapata mama mmoja, mrembo mmoja alikuwa anashuka, mama alikuwa hapo. Sasa nataka kuongea na graduates wa siku ya leo. Some years back mimi nilikuwa hairdresser na mimi najua kushuka nywele tena mbaya sana. Lakini Mwenyezi Mungu, it is only your dedication. Dedicate yourself. Pale Juja mimi nilifanya kazi mzuri sana. Na ningesema siku ya leo ni juhudi yako na Mungu. Pambana na Mungu, alafu atakufungulia barabara. You can become whatever you have always wanted to become. Na ndio tuko hapa to wish you nothing but the best. Na siku ya leo nao wazazi walikuja kwa sababu ya graduation. After tumalize hii graduation yote wazazi, kwa sababu pia nyinyi nimesikia Honorable Kimani na Deputy President wanaangalia hapa, na Kogi wanaangalia hapa, na Mheshimiwa Kururia wanaangalia hapa. Lakini mimi naambia wazazi na pia nyinyi mkienda nyumbani mtaona pepa hapa kitu mama atakupatia na wewe uende nayo nyumbani. Imeandikwa Mama Simba. Hii maneno yote ikiisha utapata kitu imeandikwa Mama Simba uende nayo. This is what I am telling you, the graduate. Write your vision in a big number, uiandike. Na usipate mtu ako na negative energy ya kukuambia uwezi. Mimi nimeandika my vision in a big letter. Nikasema na Deputy President na Kimani yako hapa, na yeye ni 3 term, yeye ni 4 term, mimi ni 3 term. Nikasema 2027 I have written in a big number. Come 2027 mimi nitaiweka kwa uwanja, nisimamie kiti ya governor kwa sababu ya Mungu ni mengi. Kazi ni mtu kujituma kazi, na ukijituma kazi nitapatana na graduate. Kama siku ya leo nimewabebea 200,000 ndio yaongezee hapo. Nimewaongezea 200,000 ndio Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aweke kwa hiyo kiti. Hebu sikizeni nyinyi mmegraduate, kwa nini nataka kuwa governor? Najua nyinyi wote muwezi kapata kazi kwa serikali kuu ama maofisi. Wacha niwe governor, niwe natenga pesa nikiwa county government ya kuanzisha kazi kama ile ya Nyota. Ningempatia pesa kama siku ya leo, kila mtu aende aanzie biashara yake. Na ndio nasema nitaingia hapo. In the population of Kiambu County ni kubwa sana, na wana youth wetu wanarika ni wengi sana. Lazima tuwapatie seed money wakigraduate siku kama ya leo. Welders wananunua mashini yao ya welding, unawapata kwa plot kule wana weld. Wale wa salon tunawapatia equipment za salon, wanaenda wanaanzisha. Na hiyo itafaulu. Try me and test me. Mtaona kazi ya mama itakuwa sawa tena kabisa.
Itakuwa juu tena kabisa. Na mama ako na huruma, mwana egera mami wanyu ndakariganĩrwo nĩ ciana. Mimi niko na Gen Z kama nyinyi, nitamuangalia na nita make sure nikiwa governor na Mwenyezi Mungu awe pamoja na mimi. You just is 1 year to go, 1.5. Nayo ya Mungu aniambie ile siku Mama Simba atakuwa governor, you will come and see. Lakini siku ya leo nimempatia hiyo 200,000, naye mami mkienda nyumbani utaenda na bag imeandikwa Mama Simba. Nikimalizia nataka kusema hivi, kumkumbusha tu kidogo. When Kibaki alikuwa rais wetu, kura yake haikuwa imetosha. Haikutosha. Ya Kiambu yote ilikuwa imeingia, ya Murang'a yote ilikuwa imeingia, ya Kirinyaga yote ilikuwa imeingia, ya Laikipia yote ilikuwa imeingia. Kibaki akasema ameisha. Lakini ule alikuwa anaitwa Kivuitu akasema kuna kaunti moja ambayo haijaingia. Watu wote wakagojea, nayo Tharaka Nithi ikaingia. Tharaka Nithi ilipoingia, Kibaki akakuwa rais. Siku ya leo Mwenyezi Mungu akarudisha mkono yake, na ndio tuko na deputy president anaitwa Fireman. Fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Hebu nionyesheni mbwekse mbwekse. Wanayuthi oye. Dojo mabe dojo. Mwambie naibu wa rais, mumuonyeshe kudansi hiyo, ndio akienda anasema yeye ni Dojo Mabel, Dojo Mabel. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu amlinde na mtendee mema. And the favor of God, wherever you shall go, the graduate, the favor of God ikifuate na ikufuate na ikufuate na ikufuate. In Jesus' name, ikufuate kabisa, and you will make it. Just believe in yourself. Come out and be counted. Na mtapatana na Mungu huko mbele. God bless you and thank you very much.